Ni asubuhi na mapema nimeamka kutembelea vijiwe mbalimbali vya michezo kutokea hapa jijini Dodoma. Kikubwa ambacho kinaendelea kwenye upande wa michezo ni wazee wa Yanga. Hapa tunamzungumzia mzee Magoma ambaye ameitingisha klabu ya Young Africans kwa siku ya jana, na ndio kimekuwa kichwa kikubwa sana kwenye habari za michezo kutokea hapa nchini Tanzania. Niko hapa mkabara kabisa na uwanja wa Jamhuri kutokea hapa jijini Dodoma. Wazee kutokea hapa Dodoma wao wanasemaje kutokana na kile ambacho kinaendelea? Jana mahakama ya Kisutu imetangaza Engineer Hersi pamoja na uongozi wake waweze kuachia klabu ya Young Africans. Lakini pia Young Africans wakajitokeza na kuitisha mkutano wa waandishi wa habari, wakatangaza kwamba wanakata rufaa ili kesi yao isikilizwe tena kwa mara nyingine, kwa sababu engineer bado ana imani naye. Niko hapa kuzungumza na mashabiki mbalimbali ambao wao ndio wana mamlaka ya kuzungumzia timu yao kutokea hapa jijini Dodoma. Shabiki wa kwanza tukamsikilize yeye ana mtazamo gani kwa kile ambacho kinaendelea. Magoma apewe timu au engineer aendelee kuiongoza klabu ya Young Africans?
Mzee apewe timu, yuko sahihi.
Mzee
Apewe timu, yuko sahihi.
ataweza kumlipa Aziz Ki pamoja na Chama?
Kwani wewe unaweza kuzaliwa leo ukatembea leo? Chenye mwanzo wa kikosi na mwisho. Yule mzee yuko sahihi, ila sasa kwa sababu wenyewe wamejitenga, wanajifanya wenyewe ndo vianzilishi, wameyashinda. Kesi ina miaka 10, 11, mtu anakwambiaje ndo wamefoji ile nani, saizi zao wamefoji. Hiyo miaka yote walikuwaga wapi?
Yeah.
Yaani panapowaka wewe unaongeza petroli. Mzee apewe timu.
Sawa, lakini huenda ukawa pia unaongea kishabiki kwa sababu engineer kafanya mambo makubwa sana kwenye mpira wa Tanzania, hasa akiwa na klabu ya Young Africans.
We
Wewe unatoa wapi nguvu ya kusema kwamba engineer ang'atuke na Magoma apewe timu? Yule mzee Magoma ataongoza klabu ya Yanga?
kwani cheze mwanzo wa kitoki kushua na mwisho. Lazima yule mzee apewe timu. Sasa wewe ukisema engineer amefanya makubwa hapa Tanzania, mzee wa Msimbazi unamtupa wapi? Historia ya mzee wa Msimbazi unamtupa wapi? Yule ndo wakawapopoa wale walikuwa vipofu wale. Msimbazi ndo kawapopoa, wameona kwamba hapa kumbe huko Msimbazi anakoenda kuna faida. Wale wajuzi tu. Ile timu inaendesha kimagumashi na mzee yuko sahihi anayeongea. Sema sasa wamechukua wale wazee wengine wale wenye njaa njaa wamewaweka mgongoni, wanajifanya wanatabasamu eti ndo wenye timu. Yule mzee ndo mwenye timu. Wakae chini wapige magoti, waende mahakamani waambie mzee Magoma tuyamalize huku. Lakini wasijifanye eti wewe mzee sio mwanachama. Wewe unaweza kwenda tu serikalini ukaanza kudai vitu sio wakati wewe huna kazi yoyote serikalini. Wewe unaweza kwenda kudai posho.
Haiwezekani.
Haiwezekaniki. Hawa yani magumashi, yani pale wote magumashi. Yani nyinyi kama hata waandishi wa habari nawaambieni. Mtu asiyejua Simba Tanzania hii mpaka England mpaka Ulaya wanazungumzia klabu kubwa Simba. Nyinyi mnaambia Yanga juzi tu hapo. Tunasema nani Yanga kubwa kuliko Simba. Nyinyi waandishi wa habari mna matatizo yenu. Unaona bwana?
Ndio.
Ukiangalia lenchi za CAF na za FIFA, Simba wangapi? Nijibu wewe mwanasheria.
Sawa, Simba yuko juu ya Yanga. Natamani kwanza kufahamu kwa sababu pia unataka kuanza kunihamisha. Tunazungumzia issue ya Yanga, Magoma kama Magoma. Wewe unasema Magoma pewe timu kwa sababu Young Africans au uongozi wa Engineer Hersi umeenda kinyume na katiba. Lakini kwa miaka miwili sasa hivi kesi inaendeshwa. Kikubwa ambacho anakitaka Magoma, Hersi na uongozi wake waondoke, lakini ameenda mbali zaidi Magoma anataka ripoti ya mapato na matumizi ya club. Magoma ni nani Yanga?
Magoma kama ni mlezi wa timu.
Naweza nikajitambulisha kwa jina moja tu, mimi naitwa Meru.
Melu. Mmesikia kile ambacho kinaendelea katika chama lenu la Young Africans?
Tumepata tunasikia kwenye vyombo vya habari.
Sasa natamani mtoe pia mtazamo wenu nyinyi kama mashabiki au wazee kutokea hapa jijini Dodoma. Kauli ya mzee Magoma kutaka timu na ameomba pia mpaka mapato yote aweze kukabidhiwa yeye aweze kuendesha club. Mko tayari nyinyi kama pia wazee kutokea hapa Dodoma?
Baada ya kupata hizo taarifa za mzee Magoma, sisi mashabiki wa Yanga hatujakubaliana na maneno yake na tumempuuzia kabisa mzee Magoma.
Yeah. Lakini inasemekana kwamba kesi imefunguliwa tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka jana, miaka miwili mpaka Magoma anashinda kesi jana. Mahakama ya Kisutu inatangaza Magoma ameshinda kesi. Mlikuwa wapi uongozi wa Yanga kuzungumza siku zote hizo?
Taarifa hizo sio za kweli. Ndio. Na jana uongozi wenyewe umethibitisha kwamba walikuwa hawatambui kesi iliyoko mahakamani.
Lakini kesi imekaa kwa miaka miwili sasa hivi.
Hiyo kesi ya miaka miwili kwa uongozi wa Yanga wamesema hautambui sasa.
Hamuoni kama mzee Magoma labda anaweza kawa na hoja kwa upande mwingine kutokana na kile ambacho anakizungumza?
Sisi mashabiki wa Yanga tunahisi kama vile Magoma katumwa tu kuja kuvuruga Yanga pale.
Ametumwa na nani sasa mnahisi?
Yawezekana upande wa pili kutokana na mafanikio ya Yanga ya sasa hivi.
Wewe unahisi nani ambaye atakuwa nyuma ya Magoma? Wanyama au mnyama Simba? Pia kuna watu
Siwezi kujua moja kwa moja, lakini inawezekana hao wanyama wenyewe, mnyama mwenyewe anaweza kawa viongozi wake wako nyuma yake.
Mpaka sasa mahakama imetangaza kumsimamisha Hersi na uongozi wake kuachia ngazi katika klabu ya Yanga. Ninyi kama mashabiki sasa, nini mtazamo wenu na nini kifanyike katika klabu ya Yanga? Ikiangalia Yanga tayari imeshafanya sajili za wachezaji wakubwa. Magoma ataweza kumlipa Aziz Ki?
Hawezi. Sio Aziz Ki tu, hawezi kumlipa hata Mauya mwenyewe.
Mjua vizuri.
Bwana, jana Magoma ameshinda kesi katika mahakama ya Kisutu, kesi ambayo ilifunguliwa tarehe 6 mwezi wa 11 ya mwaka 2022. Magoma kikubwa anataka timu na anataka uongozi wa Engineer Hersi uweze kuachia klabu ya Yanga kwa sababu wamekaa kinyume na sheria na taratibu za Young Africans. Katiba ni kweli kile ambacho amekizungumza mzee Magoma yuko sahihi, kwanza kwa upande wako mpaka sasa, kwa sababu pia tayari mahakama imeshakwisha kuamuru engineer aweze kuachia ngazi katika klabu ya Yanga. Magoma yuko sahihi kwa upande wako?
Magoma naweza nikasema yuko sahihi au upande mwingine asiwe sahihi. Kwa sababu gani?
Yeah.
Kama kaenda mpaka mbele ya vyombo vya nini vya sheria, na maana kuna kitu kakiona kipo kwenye klabu ambacho kiko tofauti.
Yeah.
Sawa. Maana mpaka mahakama kama imeidhinisha kwamba amepewa ruhusa kwamba hiyo katiba aliyoitumia ni sio yenyewe, na maana yuko sahihi na akakiona kipo kwenye klabu kwamba kimeenda tofauti.
Yeah.
Sawa. Na nachosema hivi, yule mzee kama atashinda ile nani kesi vizuri, basi viongozi wa Yanga atakuwa yani hawako sahihi.
Yeah. Yeah.
Yani kwa sababu utakuwa umeingia kinyume na matakwa ya nani klabu.
Imetokea sasa mzee Magoma na wenzake wazee wa Yanga wanajiita, mmewapa umaarufu mkubwa sana pale ambapo mliwapatia mechi fulani. Imekuwa kitambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Endapo Magoma anakabidhiwa timu ya Yanga, Magoma ataweza kumlipa Aziz Ki, Clatous Chota Chama, lakini pia Pacome Zouzoua, bila kumsahau muuaji ambaye anakuua huko anatabasamu, Prince Mpumelelo Dube. Magoma anayo fedha.
Kwenye familia unapokuwa unapata watoto na jinsi ya kipato kinavyokuja, yani unapata kipato ambacho yani unategemea na wewe ulivyokuwa una familia. Kwa hiyo kwenye uongozi wa Yanga, sawa, hata wao walioingia na wenyewe walikuwa kama wa Magoma tu.
Yeah. Yeah.
Sawa. Sio kwamba labda waliingia yani wenyewe wana hela au wana nini, lakini kuna vitu vyanzo vya klabu, ndio maana unaona hata watu wenyewe wanakaa pale wananenepa, wanafanyaje, ni mambo ya nani vipato vya Yanga ambavyo vinaingiza kama wadhamini, unaona. Kwa hiyo hapo Yanga kwanza mimi naomba tu Yanga pale yani wapasuane kabisa, yani wapasuane, yani mimi naomba yani tena sana tu.
Kwa Magoma uko tayari akabidhiwe timu. Wewe chama gani kwanza? Inaonekana kama Simba hivi.
Oh baba, Msimbazi kabisa yani. Msimbazi yani ukinichanja hapa damu natoka nyekundu, sio ya njano wala sio ya kijani.
Uko tayari Magoma pewe timu?
Apewe timu, apewe timu mzee.
Lakini engineer kafanya mambo makubwa sana na mpaka mashabiki wenyewe wa Simba mmekuwa mkikubali kile ambacho amekifanya engineer. Huoni kama engineer kung'atuka kwa engineer kitasababisha pia mpira wetu wa Tanzania pia kuyumba, kwa sababu Young Africans ni moja kati ya timu ambazo zinatuwakilisha vyema kwenye michuano ya kimataifa, na kwa msimu huu ambao unaanza wao ndo wapo katika michuano ya ligi kuu ya mabingwa barani Afrika. Huoni kama tutakuwa tumeyumba kwa namna moja ama nyingine pia kama taifa?
Na siku zote mtu anayepita njia ambayo ni tofauti ndio huwa anafanya vizuri. Sawa? Kwa sababu gani? Anategemea pale na yeye kuna chakula. Lakini kwa mtu ambaye kaingia kiaki, sawa, anakuwa haiko nani vizuri yani. Kwa sababu gani? Huyo jamaa anatengeneza brand yake. Sawa, anatengeneza brand yake kuonekana kwenye mechi nani kwenye nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo na maana kwamba engineer yuko vizuri kiongozi, lakini kama kaingia kwa hiyo skendo simuungi mkono.
Simuungi mkono.
Chama lenu ndio linasajili vijana wana rasta tu. Wanasema kwamba msimu ujao ni Rasta Club. Neno moja kwanza kwa chama lenu.
Yaani kwanza watoto, unajua kwenye taifa hili unatakiwa kwanza, hata jeshini huwezi ukaingia na miaka 30 40, sawa, unatakiwa uanzie kwenye 18 kwenda juu, sawa. Kwa hiyo pale wajiandae wale wazee wa staff.
Wajiandae.
Wajiandae wale wazee wa staff. Yaani kwanza mtu anaweza akakimbizwa akakimbizwa mpaka kafikia hatua akaomba sabu ye mwenyewe. Nitoeni bana. Wewe unakumbuka Mayele mwenyewe alitolewa na nani Nonga. Umeona hiyo nani mechi ilivyokuwa. Kaomba sabu. Sasa na wajiandae. Vile virasta vile, yani ni mwendo wa kidube tu.
Mwendo lake?
Ni lege tu. Pira biliani, pira sambusa, pira nyama. Wajiandae. Tarehe 8 sio mbali sana.
Tarehe 8 Wanakufa ngapi?
Sio mbali. Yaani kuanzia kipindi cha kwanza 7, cha pili 7, 14.
Kuna mtu wa kumzuia Chama pamoja na Aziz Ki?
Chama kesha zeeka, miaka 36 sio Chama ile ambayo tulikuwa naye miaka 7 ya nyuma huko. Kesha zeeka. Wewe mwenyewe unamuona kabisa hata akiingia kwenye mpira hamna kitu chochote. Kesha zeeka.
Kwa leo mashabiki wa Simba mnasema Chama kazeeka.
Kazeeka.
Baada ya kuwabwaga nyie.
Sio kwa kutuaga tu. Chama kazeeka, hata si wenyewe tumeona tu kwamba kwa sababu yalikuwa ni brand ya timu. Sawa, lakini kiuwezo Chama alikuwa ashapungua uwezo. Sawa. Ila hauwezi kulinganisha Chama ile ya nyuma ambayo mpaka tunaingia robo finali ya klabu bingwa. Sio ile Chama. Anatoa ndugu zake Nkana kwa goli la kisigino. Sio Chama ambayo unaweza kumweka sasa hivi. Tujiulize wewe, kama wewe utakuwepo hapa atakuja kuna nini kucheza hiyo nani atamtoa Pacome nani? Kwenye first 11.
Hilo tunamwachia mwalimu.
Yaani hiyo tumwachie mwalimu, lakini kwa mimi utakuja kuniambia Chama kama tunaweza kaanza nani first 11.
Haina noma brother, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Haina shida, nashukuru.
Magoma?
Magoma achukua ya timu, apewe timu.